Lakini namna Prophet IPM anavyoendesha huduma yake ya Embassy of God for All Nation, unaonaje?
Yeye na mimi imani ni tofauti. Yeye mwenzangu ana dini yake na mimi nina dini yangu.
Wote ni wa Mungu.
Sasa sijajua yeye ni Mungu yupi anayemsemea. Mimi nimesikiliza anasema kwamba mavazi hayawezi kumhukumu mtu.
Mavazi hayahukumu mtu milele.
Na mwingine akasema watu wanaovaa mavazi haya ndo wako karibu na Mungu kulikoni watu wanaojifanya ni wako karibu na Mungu. Nilimsikiliza vizuri. Umeona bwana? Sasa ni kweli sawa, kwa sababu habari ya ukaribu na Mungu anaojua ni binadamu na Mungu mwenyewe.
Habari ya ukaribu na Mungu anaojua binadamu mwenyewe.
Na Mungu mwenyewe. Sisi kwenye Qur'an tunasema balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja anajua mwenyewe kwenye nafsi yake anayofanya. Na Mungu pia waja wake anawajua. Umenielewa?
Kwamba huyu wangu huyu sio.
Huyu wangu huyu sio. Sasa ile kauli yake ya kusema kwamba sijui oh, kuna watu wako karibu sana na Mungu, hawavai makanzu, hawavai vitu gani, wanavaa kihuni, lakini wako karibu na Mungu. Ile inapelekea wale waumini waliokuwa makanisani pale kusema, ah, kumbe kwenye hili kanisa siku tukija tumepiga madude yetu, hakuna athari yoyote, hakuna ubaya wa aina yoyote.
Ndio maana leo nimepiga haya mapigo ili uelewe kwamba kuvaa hivi sio dhambi.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Bwana, moja ya kitu ambacho kimeshtua baadhi ya watu wengi ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM kuingia kanisani kupiga injili yake ama kuhubiri akiwa amevaa pete, lakini pia akiwa amepiga kapelo nyuma na nini, zile staili za kibisho kabisa, na wengi wamemtafakari tofauti, lakini Prophet IPM amezungumza kwamba lengo lake ilikuwa ni kuwapa watumishi wa Mungu elimu kwamba msibague watu makanisani, msibague watu sehemu za dua, kwamba mtu akiingia akiwa amevaa pete namna hii ni muhuni, sio na nini na nini. Sasa nikaona Sheikh Sharif Jangiri na yeye azungumze kwa mtazamo wake. Je, Prophet IPM kutoa mfano akiwa yani mfano wa halisia kama vile akamtolea mfano kama Diamond Platnumz, Rayvanny, si Feruzi na wasanii wengine kwamba hawa watu jamani, sio wa shetani, ni wa Mungu, wanavaa kama nilivyovaa mimi hivi ni kwa sababu ya sanaa yao. Bwana, umeona mkuu?
Mavazi yanatambulisha haiba ya mtu. Mfano vile alivyovaa yeye, vile alivyovaa yeye, huwezi ukaenda sehemu kama Ikulu umevaa vile. Na ndio maana sisi Waislamu msikitini ukikutwa umevaa fulana lenye mapicha picha, ukikutwa umevaa lijezi majezi yako yale yameandikwa Sports Pesa, sijui yamewekwa mapicha picha mbele, ukikutwa umevaa hayo utaambiwa ugeuze au utoke ukabadilishe. Kwa nini uvae machatachata kwenye nyumba ya Mungu bwana? Kuna watu utakuwa unawatoa kwenye mstari, wanaacha kuabudu, wanaangalia kwenye mgongo wako umevaa kitu gani, kitu ambacho sio kizuri.
Kwa hiyo waumini wakawa wanaangalia pete alizovaa.
Waumini bwana, kwa kweli anatakiwa wafundishe kwamba kuna namna mzuri, lazima kuna haja ya kuheshimu nyumba za Mungu. Sio lazima, hakuna ulazima wote kwenda mpaka amevaa vile, hapana.
Kulikuwa kuna ulazima wa kuvaa zile pete.
Wala yale mavazi sio makapelo sio vitu gani.
Injili ya kuhukumu watu ndo injili tulionayo katika taifa letu na kwa Afrika na dunia. Mtu asiyefaa, maamuzi ya Mungu yanasemaje? 2026 ni mwaka wa maamuzi. Mungu anasemaje kwa mtu asiyefaa? Tumtenge. Mungu hataki mtu yoyote atengwe kwenye nyumba ya ibada, hataki. Ndio maana leo nimepiga haya mapigo ili uelewe kwamba kuvaa hivi sio dhambi. Mtu akija kwenye ibada amekuwa yuko hivi sio dhambi, kikubwa sikae uchi. Ehe, inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie. Swala la kuamini sio swala la mchungaji, sio swala la kiongozi wa dini. Unaweza ukambeza Dully Sykes, si ndio? Ukamwona mdhambi, kumbe bwana anapiga rakaa zake kimya kimya.
Unaweza ukambeza Temba au Juma Nature, ukamwona kwamba Juma Nature anakwenda motoni, ukashangaa kakaa na Mungu. Huwezi kujua watu kuna watu wanampenda Mungu, hizo wanafanya kama ni kazi tu, ni burudani. Lakini wanaporudi katika maisha yao ya uhalisia, wana uhusiano mzuri kati yao na Mungu. Kwa lazima tuifundishe jamii kupunguza vidole kwa watu, kuwahukumu, kwa sababu wewe sio Mungu.
Bwana IPM kulikuwa hakuna ulazima wa kuvaa vile.
Ni mfano halisia ule.
Hapana. Hapana. Watu sio kwamba hawaelewi.
Ile ni practical.
Hapana, sio kwenye nyumba ya Mungu sasa.
Sasa labda ulitaka toe mfano bila kuvaa vitu kama vile.
Ndio tunarudi pale pale. Yes, kwani si yanaonekana haya mambo kwenye jamii? Sasa pale kuna faida mbili pale. Kuna ambao sasa wataamini kwenda vile kwenye nyumba za Mungu ni sahihi.
Kuna watu wataamini kwamba na mimi naenda kibisho.
Si amesema mchungaji kasema
Okay, kwamba sio dhambi.
Na hata pale ikipigwa nyimbo zile mnaita za kuabudu, sijui akija akishikilia jinsi yake huku anarapu hivi na hivi, usije ukamlaumu. Sawa, wewe umefundisha vile kwamba kusudio lako kwamba watu hawa wasihukumiwe kwa muonekano wao, lakini sawa, kuna watu watakuja vile kwenye nyumba yako ya ibada. Kuna nini hapo? Hawezi akaja mtu ambaye ana heshima zake akaona waumini wamevaa makapelo, wamevaa mipete, macheni, eti hawa tusiwahukumu. Hapana, mavazi nayo huwa yanamrepresent mtu kwamba huyu ni mtu wa design gani.
Wewe umesikiliza alichokuwa anafundisha pale?
Mimi nimesikiliza anasema kwamba mavazi hayawezi kumhukumu mtu.
Mavazi hayahukumu mtu milele.
Muda mwingine akasema watu wanaovaa mavazi haya ndo wako karibu na Mungu kulikoni watu wanaojifanya ni wako karibu na Mungu. Nilimsikiliza vizuri. Umeona bwana? Sasa ni kweli sawa, kwa sababu habari ya ukaribu na Mungu anaojua ni binadamu na Mungu mwenyewe.
Habari ya ukaribu na Mungu anaojua binadamu mwenyewe.
Na Mungu mwenyewe. Sisi kwenye Qur'an tunasema balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja anajua mwenyewe kwenye nafsi yake anayofanya. Na Mungu pia waja wake anawajua. Umenielewa?
Kwamba huyu wangu huyu sio.
Huyu wangu huyu sio. Sasa ile kauli yake ya kusema kwamba sijui kuna watu wako karibu sana na Mungu, hawavai makanzu, hawavai vitu gani, wanavaa kihuni, lakini wako karibu na Mungu. Ile inapelekea wale waumini waliokuwa makanisani pale kusema kumbe kwenye hili kanisa siku tukija tumepiga madude yetu, hakuna athari yoyote, hakuna ubaya wa aina yoyote.
Yaani wengi wamempigia makofi kulingana na somo alilolitoa, na nimeona comment nyingi mpaka Rayvanny amecomment pale akasema kwamba yes, big prophet IPM.
Sasa yule lazima comment kwa sababu si uko kwenye saidi yake bwana. Sio kwenye saidi yake. Haya, wewe nenda kamuuliza IPM, mziki wanaoimba wale ni halali?
Bongo Flava.
Nenda kamuuliza IPM, yes, mtumishi wa Mungu bwana. Muulize mziki wanaofanya, mziki ni halali kwa mujibu wa imani? Hukumu anayefanya mziki ni nini?
Hukumu ya mtu anayefanya muziki. Muziki wa kidunia.
Mziki wa kidunia ya hukumu yake nini? Watu wanakunywa, watu wanalewa, watu wanavuta. Unaandaa matamasha, watu wanakwenda uchi. Hukumu yake ni nini? Kamuuliza IPM, si mtumishi wa Mungu. Hukumu yake ni mbaya. Kwa sababu wale watu wataendelea kusikiliza ule mziki, watu wataendelea, wewe mpaka unakufa unaingizwa kaburini, ule mziki bado si watu wanasikiliza bado. Kwa yale madhambi yanakufikia kaburini ulikozikwa. Wakina Snura waliotoka huko wakaacha, wanapata nyakati ngumu
kwamba ngoma zangu zisisikike,
zisisikike, lakini bado watu wanapiga. Muziki sio kitu cha kushabikia, ni haramu. Muziki ni haramu bwana. Hata kwenye Biblia hapo maandike, tutoleeni kelele zenu, kwa maana sijui sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Yapo maandiko kama hayo. Sasa wanamuziki wote mimi nitaendelea tu kuwasihi bwana, muziki ni haramu na inatakiwa muziki muachane nao, mrudi kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini namna Prophet IPM anavyoendesha huduma yake ya Embassy of God for All Nation, unaonaje?
Yeye na mimi imani ni tofauti. Yeye mwenzangu ana dini yake na mimi nina dini yangu.
Wote ni wa Mungu.
Sasa sijajua yeye ni Mungu yupi anayemsemea. Hapo ndo kuna mtihani. Maana yake kuna Mungu sisi tunaamini mmoja. Na yeye kama Mkristo anadai kwamba kuna wanaosema Yesu Mungu, kuna wengine sasa mwana wa Mungu, kwa Mungu katika nafsi tatu. Sasa sijajua hiyo imani yake yeye IPM ni ipi, hapo ndo sijui sasa.
Hujui imani ya IPM?
Sijui imani yake sasa ni Mungu wa tatu na Mungu katika nafsi tatu au Mungu Yesu ndo Mungu, hapo ndo sijajua imani yake. Sijajua.
Labda unatamani siku moja ukutane na Prophet IPM?
Anatamani siku moja nifanye naye mdahalo, sababu sinasikia alikuwa Muislamu bwana. Nasikia yule bwana alikuwa Muislamu. Natamani kujua kipi kilichomuondosha katika imani ya Uislamu.
Lakini kwa sasa ana wafuasi zaidi ya bilioni 1 ambao wanamfuatilia.
Kuwa na wafuasi sio tatizo. Yaani kuwa na watu wengi, unafuatiliwa na watu wengi, sio kwamba eti kipimo kwamba wewe unafanya vizuri.
Sasa wote hao wangemfuatilia kama Prophet IPM hana kitu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kila mwenye wafuasi wengi anafanya vizuri?
Ndio maana ya mtumishi wa Mungu.
Hapana. Hapana. Kwani Yesu alikuwa na watu wangapi? Kama umeisoma Biblia. Yesu alikuwa na wafuasi 12 tu. Wale wafuasi 12, Yesu hakupigwa mawe.
Alipigwa mawe.
Alipigwa mawe akakataliwa. Sasa mbona Yesu hakuwa na watu wengi? Yesu hakuwa na watu wengi kuliko ni mitume ambayo iko sasa hivi. Mitume iliyoko baada ya Yesu ina wafuasi wengi kuliko hata Yesu mwenyewe.
Kuna mmoja alicomment akasema kwamba Prophet IPM kuna kitu cha ziada ambacho baadhi ya watumishi wenzako wanapaswa wajifunze kwako.
Mimi ninachompendea yule bwana, kuna baadhi ya maeneo amenyooka. Nachompendea sio kwenye imani yake. Yaani kuna mafundisho ya kimaisha yale kuhusu maisha. Ukimsikiliza kuna kitu na gain kwenye akili yako. Mfano kuna siku moja alikuwa anazungumza malezi ya watoto, namna ya kumlea mtoto, mwache kuwalea watoto kimai mayai, hata wale matajiri wasiwalee watoto kimai mayai.
Alikuwa anaeleza mtumishi wa Mungu Prophet IPM.
Alikuwa anaeleza kwamba msiwalee watoto kimai mayai. Unakuta mtoto ni anatoka shule, kila kitu ni gari, mtoto hata kutembea hawezi, ni mtoto wa kiume. Kwa ni mambo ambayo ni ya kawaida sana. Kwa bwana IPM, mimi ndo hicho ambacho huwa napenda kwenye mambo yake ya kimaisha. Lakini habari za imani yake, sijui ana wafuasi bilioni, sijui hata akiwa na mamilioni ya wafuasi bado haisaidii chochote.
Yani Hata kama akiwa na mamilioni ya watu hautikisiki.
Yani haisaidii chochote kwa sababu hii dunia vyote tunafanya, lakini kuna siku tutaiacha.
Fanya vyote lakini
Kuna siku tutaiacha. Na uzuri yeye mwenyewe anapinga kuzikwa na sanduku. Msikia anasema. Mimi namfuatilia sana yule jamaa. Anapinga kuzikwa na sanduku na ana imani kuzikwa na sanda ndo bora. Hakuna mtu anayezikwa tajiri bwana. Wewe pambana eti oh, amezaliwa maskini anazikwa anakufa tajiri. Nani kakudanganya? Hakuna mtu anayekufa tajiri. Wote tunakufa tukiwa ni maskini. Ndio maana unaoshwa. Sisi Waislamu unatiwa kwenye sanda. Sanda kitambaa dhalili kabisa, unatiwa kwenye mkeka, unaenda kulaza kwenye mwanandani, shughuli imeisha.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.